Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, please subscribe, like, share and comment. Guys, sijui Director J ni nini inaendelea kwake. Mi sielewi, mafans wamejaribu kumwongelesha asikii, hata kama amepoteza mtoto. Mi sijui ni depression ama ni nini ama ni kutosikia. Director J tumeshinda kumwambia usijaribu kuenda live. Ukijua unatafuta mtoto usijaribu kuenda live. Ukijua unaenda mission, enda mission chini ya maji. Wachana na kamera. Kamera itakuja after umecomplete your mission. Hiyo sasa ndio utakuja upost, utuonyeshe kulikuwa kunaenda aje. Hiyo all the process venye mlikuwa mnatafuta mtoto. Director J and the wife hawasikii. Director J mwenyewe wakaingia live na bibi. Ni jana ama sijui ndio juzi. Wakaingia live. After wameingia live, wameanza kuropokwa penye wako. Bibi anasema mpaka kwenye wanaenda. Wanasema sijui tuko na magari, sijui tuko na nani, sijui tuko na nani. Na wanajua Mofa na watch. Kila kitu wanafanya wana make steps. Wanasahau wanatumia mafuta, wanasahau wanatumia nini energy yao. Wamesahau wanaenda kule goons wako. Mofa si goon tu sahi, Mofa ni kama amepagawa. Kama alimiti na waganga, ye ni nani sahi? Ukimiti na mganga, unaenda kukuwa prophet. Watu wenyewe hawaombi. Bibi ya J haombi. They are not prayerful. Wakati kulikuwa na nabii alikuja, wakati huo ndio wangeanza kukuwa prayerful so that huyo nabii akuje na ujumbe. But hawajai kuwa prayerful, wanatafuta tu mtoto na kifua, wanatafuta mtoto venye akili inawaambia. Kitu ya kwanza, Pastor Nancy ni kama alikasirika wakati walienda kwa mganga. Since Bella ajikute kwa mganga, Pastor Nancy hajai rudi. Anawaambia tu sijui ya commission mahali. Sasa mimi sijui Pastor Nancy ako kwa mlima ama aliondokea hii story. Juu mama amejaribu sana kama mama, kama pastor amejaribu sana kushikilia hii familia. Sasa mimi sijui Jay ako possessed ama ni nini. Juu amekuwa akiandamwa na waganga sana. Mimi sijui wanamchanganya akili, wanamwambia washe kamera so that Mofa ajue wako wapi ama ni nini inaendelea. Jay mwenyewe anajipeleka kule Mofa ako na Mofa ni gaidi saa hii wakiwa na wengine. Anajipeleka na pesa kwa mkono. Anajipeleka ana security. Hiyo sana danganya watu ako na security na pastor ako. Kufika kwa msitu wameanza kuingia kwa msitu. Mtoto mdogo wamemwacha kwa gari. Wameacha mtoto mdogo kwa gari na ni usiku. Wamemfungia huko. Wenyewe wameingia kwa msitu, hawana silaha, hawana msaidizi, hawana pastor. Eti wanaendea mtoto kwa wachawi. Sasa wanafika huko, Mofa ashajua kila kitu anafanya juu amekuwa kirekodi wako live. Mofa akafika huko na akawanyang'anya pesa zenye alikuwa nayo. Kama si Jay kuomba. Mofa hiyo maombi, wakati alisikia maombi akatoroka na ule gaidi mwenzake. Kama sio yeye peke yake basi hawajui ni nini ingefanyika, basi wangewakidnap wote. Imefika mpaka mliona alikatwa mguu. Sasa saa hii hayuko kwa, sijui ni kupost post ama ako hospitali amelazwa juu ya kukatwa mguu. Hatujaona update, hatujui kama mtoto mwenye aliyeko kwa gari aliibiwa ama hiyo gari ilienda aje. Juu alikuwa anasema ampatie key, hatujui. Aya, huyu mtoto Lucky ulisikia Mofa mwenyewe akisema juu amekuwa na tulikataa akiwa sipost. Mama Mofa amejaribu kutafuta nani director wakaongea naye. Mofa na watch mama yake anaongea na director. Imekuwa tena grudge ingine kwa nini amepigia mama yake. Hiyo video kama director angepost haingeleta shida. Wenyewe mlisikia na juu nani Mofa akisema Director J ameanza vita ingine, so yeye hataachilia mtoto. Wanaenda kuchinja mtoto. Sasa sasa hatujui wamechinja mtoto ama wamepelekea waganga ama mtoto ako wapi. Mofa mwenyewe pesa alipokea. Zilikuwa zimebaki 20K. Hizo 20K J walimpeleka kwa msitu. Imagine kama Pastor Nancy angekuwa hapo. Hiyo maombi ingewaweka chini na wangeshika Mofa awapeleke kule mtoto wako. Na kama si Pastor Nancy, security yenye wangekuwa nayo ama maaskari wangeshika Joshua. Lakini hao wanatumia kifua, wanaona wanaweza enda waweze. Sijui ni nini nafanyikanga hivyo ama ni nini ama ni kama wajipendi ama wapendi mtoto. Na vitu zenye wanafanya hivyo wanaendelea kurisk maisha ya mtoto. Kumbuka mtoto ako kwa msitu.
Miriam maybe hata huwa anarepiwa, hatujui. Director J sijui ako possessed. Mimi naona ni kama kuna kitu ndani yake inamsumbua. Juu Director J hakukuwa hivyo. Anakuanga mtu mzuri, mtu wa kufanya investigation chini ya maji. Hakuna kitu imai mshinda. Hakuna mtu mwenye amai jificha director akakosa kumtafuta akampata. Huwa anamtafuta na anampata, hakuna kitu yenye ajui. Lakini design amekorogewa, sijui amefanyiwa nini, ajielewi. Wangekuwa wazuri, mmoja hata angekuwa anatafuta mtoto, mama angefunga aende kwa mlima. Tumbo lako angeenda kwa mlima aombee mtoto. Wakati angeombea mtoto, kuna kitu ingefanyika. Juu hii maombi yenye tumekuwa tukiombaomba, Lona aliconfuse Mofa, akasahau kufanyia mtoto kitu. Juu wakati alipelekea Chorea mtoto, Chorea akamwambia deal na kesi ya watoto. Hiyo ni maombi, si ati Chorea alikataa watoto. Chorea anafanya business mingi sana. Juu hata sahii nimeona video kwa Dave ako na manga. Kule na manga kama si kidney za watoto wanauza ni nini na bangi na whatever. Sasa sijui je tutamsaidia aje? Hii mambo yake ya kunini? Ya kufanya kushinda amepost. Ana expose kila kitu. Hata kama ni wewe ni askari, utashinda umefanya kazi ya iko. Sasa hatujui maaskari wameondokea ama ilikuwaje wakamwacha wakaingia kwa msitu peke yao ama ni nini wako inform maaskari. Guys. Sasa huyu Director J tutamsaidia aje? Mtu mwenye angemsaidia ni Senior Dave. Senior Dave ndio huyo saizi ako kwa msitu anatafuta babake. Na mnaona kweli Senior Dave kazi yenye anafanya ni mzuri. Jamaa ako na wisdom. Si knowledge ako nayo, si wisdom. Hata mtu anadhani ni DCI, si kumbe si DCI. Ndio unaona anaogopesha Chorea, Chorea anashinda kusema kale kanono kanono kanashinda.